Jamii ya Kipsigis, tafadhali mzike Johana Ng'eno na kisu. Mzike Johana Ng'eno na kisu. Ndio hii kisu akishazikwa na hii kisu, hii kisu ianze kukatakata wenye walihusika. Hii kisu ikate wenye walihusika katika kifo cha Johana Ng'eno. Juu Johana Ng'eno mimi naamini aliuliwa. Nataka kuongelea hii mambo ya Johana Ng'eno. Mimi nataka niambie serikali kuu kupitia kwa rais wetu William Ruto. William Ruto, kama unajua chochote kuhusu kifo cha Johana Ng'eno, kabla tukuje kwa hiyo ofisi yako hapo State House, tuambie ni nini na ni nani na ni wakina nani walipanga mpango ya kuua Johana Ng'eno. Juu sisi kama wananchi, pia sisi hali yetu, maisha yetu iko hatarini. Kama viongozi ndio wanakufa hivi, sisi wananchi wa kawaida tutakufa aje? Johana Ng'eno alikuwa kiongozi ambaye alikuwa anatetea wananchi wa kawaida. Alikuwa anatetea mambo ya mashamba isinyakuliwe na Wanandi. Juu kutoka miaka za kitambo Wanandi wamekuwa wakinyanyasa wa Kipsigis. So Johana Ng'eno ndiye alikuwa kiongozi shupavu, kiongozi kijana ambaye alikuwa amejitokeza kusaidia wa Kipsigis. Mheshimiwa William Ruto alikuwa amenyakua shamba 500 acres maeneo ya Bomet. Alikuwa anatetea watu wa Kipsigis hiyo shamba isichukuliwe. Ukiangalia damu yenye iko Bomet, hiyo damu Rais Ruto alikuwa anataka kuuza hiyo damu. Alikuwa anatetea Wakalenjin, alikuwa anatetea Kipsigis, hiyo damu isiuzwe. So mbona Johana Ng'eno ameuliwa? Hiyo ndio Kenya sisi kama wananchi tunataka tujue mbona ameuliwa na alikuwa anatetea wananchi. Kwani serikali yetu siku hizi imegeuka kama usupport serikali unauliwa? Mbona wana watu wenye wanageuka wanaenda opposition, mbona wanauliwa? Ogolla alikufa, hatujaiambiwa ni nini iliua Ogolla, hatujaiambiwa. Saitoti walikufa, hatujaiambiwa ni nini iliua Saitoti. Kila siku tunaambiwa na uchunguzi, uchunguzi, uchunguzi. Kwani uchunguzi unaendanga wapi? Na nataka nikuonye William Ruto. Nimesikia jana umeandika kwa Twitter, unatuambia umetenga, kuna pesa umetenga, unataka hiyo pesa venye umetenga, hiyo pesa iende ufanye uchunguzi kuhusu kifo cha Johana Ng'eno. Hakuna uchunguzi tutapata, na hii Kenya kunanga haki. Hii katiba yetu ya 2010 hakuna mtu anaheshimu katiba, hakunanga haki katika hii Kenya yetu. Hakuna haki tutapata. Johana Ng'eno ashaenda na yeye ashaenda. Hakuna haki tutapata. Na mimi naambia jamii ya Kipsigis, tafadhali mzike Johana Ng'eno na kisu. Mzike Johana Ng'eno na kisu. Ndio hii kisu akishazikwa na hii kisu, hii kisu ianze kukatakata wenye walihusika. Hii kisu ikate wenye walihusika katika kifo cha Johana Ng'eno. Juu Johana Ng'eno mimi naamini aliuliwa. Aliuliwa kupitia ajali ya ndege na watu wengine ndio isijulikane ameuliwa na serikali. Lakini tunajua ni serikali ndio imeua Johana Ng'eno. Na hiyo si tafadhali. Na hiyo ni kitu yenye sisi kama Wakenya tunajua ameuliwa na serikali. Ni serikali ndio imeua Johana Ng'eno. William Ruto bwana, hatutakubali. Hatutakubali watu kukufa kiovyo ovyo hii Kenya yetu. Hatuwezi kubali kitu kama hii. Dakika kidogo extrajudicial killing. Dakika kidogo abduction. Dakika kidogo mtu amekufa kwa ndege.
Hebu kuja hapa, siwezi kurudi huko kozi ya matope.
Sasa saa hii maisha yetu inaenda wapi? Maisha yetu iko pabaya. Ukiamua kupanda gari unauliwa kama Jirongo.
Sikuja hapa mzee saa.
Jirongo kutumia ndege akauliwa kupitia kwa gari. Ukitembea kando ya barabara ushatumiwa polisi anakugonga, anakupiga risasi. So Kenya yetu iko wapi? Ni wapi sisi kama wananchi tunaelekea?
Kuna mienye tunachukua hapa.
Maisha yetu iko hatarini. Jirongo aliuliwa kupitia kwa gari. Ukiamua kupita kando ya barabara unapigwa risasi. Maisha yetu iko wapi? So mimi nataka niambie Mheshimiwa William Ruto, tafadhali. Tafadhali, tumechoka. Tumechoka na hii mambo ya watu kufa kiovyo ovyo Kenya yetu. Hatutakubali sisi kama wananchi tuumie. Nikiingia kwa mambo mengine nataka kuongelea hii mambo ya USA. Nataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, sisi kama Wakenya, embassy ya Kenya itolewe, embassy ya Amerika ya USA itolewe hapa Kenya. Juu kama kuna watu wenye wamekuwa kutunyanyasa since 1963 ni US. Hawa ndio wamefanya sisi wa Kenya ni maskini, US. Hakuna nchi yenye iko na ukatili, nchi yenye iko na dictatorship, nchi yenye iko na ukoloni mambo leo kama USA. Hao watu wamenyanyasa watu hii dunia. Na mimi nataka nishukuru sana Iran kwa kubomoa Na kuharibu vitu embassy za USA zenye ziko maeneo za Dubai, ziko maeneo za Qatar. Hata mkuja hapa Kenya muharibu juu USA wamekuwa kutunyanyasa hizi miaka zote. Na Oginga Odinga aliambia Jomo Kenyatta in 1963, hii system yenye aliadopt ya capitalist itakuja siku moja kutuangamiza. Na ndio hii capitalist inatuangamiza. Oginga Odinga alikuwa na prefer communism, Jomo Kenyatta aka prefer capitalism. Saa hii capitalism ndio hii saa hii inatuumiza. Saa hii inatuumiza hapa. USA wanakuja hapo wanachukua gold Ikolomani ya worth 600 trillion. Wanatudanganya, wanatupea dawa za ukimwi hapa. Wanatudanganya hapo, wanatupea dawa. Si wao wenyewe ndio wanapata faida. Ukienda hapa Kongo, hakuna nchi tajiri kuliko Kongo dunia mzima. Ukienda Kongo, hiyo ndio the poorest country in the world. Na hiyo ndio iko na kila kitu. Kongo iko na kila kitu. Ukitaka mineral zote ziko Kongo. Lakini kupitia USA, Kongo ni nchi maskini. The poorest country in the world ni Kongo. Na wako na kila kitu kupitia juu ya USA. USA wanaenda pale, wanagonganisha watu, watu wanapigana, after watu kupigana, wao wana time yenye watu wanapigana, wao wanachukua mali wanaenda nazo. Wakishaenda nazo wametosheka, wanakuja wanasema ati sisi tunakuja kumediate, tunakuja kufanya meditation. Watu peace ikue, wakishatosheka. Saa hii ukikuja hapa, ukienda hapa Lake Magadi, unapata Lake Magadi iko hapa Kenya. Hii nataka Mheshimiwa William Ruto asikie hii kitu. Hii clip aone hii clip. Saa hii unapata Lake Magadi iko hapa Kenya, Lake Magadi. Na wenye wanafaidika kupitia hiyo Lake Magadi ni USA na Britain. Na Lake Magadi iko Kenya. Mbona? Mbona wao ndio wanafaidika, USA na Britain ndio wanafaidika kupitia Lake Magadi, na Lake Magadi iko hapa Kenya. So mimi nataka tena niambie Donald Trump, achana na sisi kama Wakenya, tujitegemee sisi wenyewe. Tumechoka na ukoloni mamboleo ya wazungu. Sisi kama Waafrika tumechoka na ukoloni mamboleo ya wazungu. Tumechoka na wazungu. Wazungu ndio wamefanya sisi Waafrika ni maskini. Hao watu wametunyanyasa miaka mingi. Wametunyanyasa. Better William Ruto, uende ufanye biashara na Arab countries. Ende ufanye biashara na Arab countries. Wachana na Western Europe, wachana na USA. Hao watu wametunyanyasa. Hao watu wamenifanya sisi ni maskini. Kila kitu US, kila kitu US, kila kitu US. Mbona sisi hatuwezi enda kujenga Kenya Embassy US? Mbona wao wanakuja kujenga US Embassy hapa Kenya? Mbona embassy zao zimejaa hapa Afrika? Zimejaa hapa Afrika. Mbona sisi hatuwezi enda, sisi African countries hatuwezi enda kujenga embassy huko America ama Western Europe, France, Germany, Britain, hatuwezi enda kujenga huko. Hawezi kubali. Sasa unapata vita inapigana, watachukua wanajeshi kutoka Afrika ndio waende wapigane. Hawezi chukua majeshi wao waende wapigane, Waafrika wakufe. Hiyo ndio furaha yao. Mimi nataka niambie William Ruto, hii embassy hapa sisi kama Kenya tutakuja kuandamana. Hii embassy hapa ya USA itolewe. Irudishwe huko kwao. Irudishwe. Irudishwe. Na pia tuna demand Donald Trump ashikwe. Haezi huwa rais wa Iran, hatuwezi. Mambo ya ukatili hatuwezi kubali. Tuna demand Donald Trump ashikwe na awekwe ndani. Juu ndiye amemaliza tu only 2 years na shafanya vitu. Saa hii anatetea mambo ya Gaza watu kuuliwa kiovyo ovyo. Anatetea mambo ya Lebanon watu kuuliwa kiovyo ovyo. Saa hii anataka kuua Bertrand Traore. Donald Trump anataka kuua Traore, rais wa Burkina Faso. Mbona unataka kuua watu wenye wako na future? Donald Trump, mbona unataka kuua viongozi wa Afrika wenye wako na future? Wanataka sisi wa Afrika tujitegemee sisi wenyewe. Mbona mnataka kuua Bertrand Traore, rais wa Burkina Faso? Mbona mnataka kumua? Mliua Osama bin Laden for no reason. Mkaua Muammar Gaddafi for no reason. Muammar Gaddafi alikuwa anataka tukue United States of Africa, one passport, one currency. Kila kitu ikuwe ni Africa. Ukienda hata South Africa uko free. Hapo ni kama kwenyu. Ukienda Nigeria uko free, ni kama kwenyu. Aliuliwa for no reason. For no reason. Saa hii sisi Afrika ndio tungekuwa continent tajiri. Sisi ndio tungekuwa continent tajiri, lakini aliuliwa for no reason. Hii ndio kitu yenye US na Britain hawataki. Sisi wa Afrika tujitegemee sisi wenyewe kwa wenyewe. Mimi kama lasi mimi sitaki mambo ya wazungu hapo Afrika. Wazungu wametunyanyasa. Hao watu wamefanya sisi ni maskini. Tunataka sisi tujitegemee sisi wenyewe. Juu kama ni kila kitu sisi wa Afrika tuko nayo. Kama ni gold tuko nayo. Kama ni salt tuko nayo. Kama ni limestone tuko nayo. Kama ni fluorspar tuko nayo. Hakuna kitu haiko Afrika. Mbona tunategemea wale watu? Na tukikosa kuwategemea wataanza uliona after rais wa Burkina Faso Bertrand Traore Kukataa mambo ya wazungu. Si uliona watu waliandamana? Si mliona watu waliandamana France juu ya ekonomi yao ilirudi chini juu ya nini? Wanategemea Afrika. Sisi wa Afrika ile siku tutafukuza wazungu hapa Afrika. Ile siku tutafukuza wazungu hapa Afrika, Afrika itabaki kuwa continent tajiri. Hakuna continent tajiri kuliko Afrika. So mimi nataka niombe marais wa Afrika, tafadhali, next time ukienda UN, mkienda United Nation, next time African presidents, mkienda United Nation Conference, mkienda United Nation Conference, muamue kwa lugha moja, muamue kwa lugha moja. 55 states of Africa, muamue kwa lugha moja, mjiondoe kwa NATO, mjiondoe kwa NATO na mjiondoe kwa kutegemea wazungu. Sisi wa Afrika tujitegemee wenyewe kwa wenyewe. Asante sana.